Oh, nimesikia kitu imenibo sana nikasema niingie hapa. Nimesikia mkongo fulani amekuja hapa na sijui nani anamlipa kwa sababu anapigia nani, anakampenia huyu Sakaja sana, na huyu kijana inafaa asaidiwe na nani, na Sakaja, kwa sababu saa hii huyu jamaa amedanganywa hapa, amechukuliwa pikipiki hii ya M-Kopa, pikipiki ya loan, yeye ndiye anajilipia, alafu amedanganywa ati amechukuliwa na Sakaja. Sasa anakampenia nani, Sakaja. Mimi nataka kusaidia huyu kijana yenyewe anakampenia huyo jamaa, lakini huyo jamaa ana ground. Huyo jamaa tulimpigia tukifikiria ni Mluhya, tukakuja tukagundua kumbe jamaa ni Mkalenjin. Sasa raundi amemaliza akisema kila mtoto atakula kwa mlango yao. Kwa hivyo kama huyo jamaa tulimpigia kwa alikuwa Mkalenjin, 2027 enda leta Wakalenjin kutoka Mount nini huko Kericho wakuje wakupigie kura. Sisi 2027 tuko na mzee supavu, tuko na mzee supavu kabisa. Kwa hivyo raundi hii sisi kama watu wa Jacaranda, sisi tunasimama na timu Wanyonyi. Timu Wanyonyi ndiye anawezana hiyo kitu. Umejua last time tulikuwa tunataka kumpigia Uhuru Kenyatta akatuletea ukora zingine za ufala, tukapigia mtu mwenye hata hakusoma. Sasa raundi hii tunasimama na timu Wanyonyi. Kitu ya pili, nasikia kijana mwingine hapa analalamika ati Mr. Ruto anaua kampuni za Nyanza. Umejua juzi wakati tulikuwa tumetuma Kalonzo aende aongee huko na hao watu wa UDA, sisi kama watu wa Western na watu wa Nyanza, sisi tuliambiwa ya kwamba UDA ni kampuni, na sisi pia tuka accept UDA ni kampuni. Kwa hivyo sisi pia tukasema kila kitu yenye serikali inaweza benefit kutoka Nyanza yote tunatoa, and that's why tumeamua ya kwamba kampuni zote za kusiaga miwa tunaua huko Nyanza, tunaua kampuni zote za kusiaga miwa huko Nyanza. Sasa watu wa Nyanza na watu wa Western, nataka niwapee advice. Nyinyi pandeni miwa sana, mpande miwa kwa zaidi, miwa zikuwe mingi, alafu kampuni za miwa zikuje zijengwe huku Thika, zijengwe Kiambu. Sasa Mkikuyu akitaka miwa kuna kampuni, lakini shamba hana shamba ya kupanda miwa. Yeye akitaka miwa akujie huko kwetu huko Nyanza ama Western. Na hiyo miwa akishanunua kwa shamba yako, muuzie tani moja 10,000. Akishanunua means ya kuileta Kiambu, wewe usitake kujua. Tinga tinga ianguke kwa barabara, wewe ulishauza miwa. Tinga tinga ikwame huko Mai Mahiu, wewe ulishauza miwa. Kwa hivyo raundi, si unaona si kama watu wa Kisumu tuliwapea kampuni ya samaki, wamekuja wamejenga hapa kwao. Sasa sisi tunatoa maji nini samaki kwa maji. Samaki huwezi oza ikiwa kwa maji. Tukishaitoa tu tuweke tu hapo chini. Wewe sasa ukitaka kununua peleke kwa hiyo kampuni, we nunua. Ikioza kwa barabara, sauri yako. Ikikufa kwa barabara, hiyo ni sauri yako, sisi tushakuuzia samaki. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, sisi kama watu wa Nyanza tunataka raundi tupande miwa kwa zaidi, na watu wa Western msilie sana kama kampuni zimefungwa. Kampuni tunataka zijengwe huku Kiambu. Kwa hivyo wakuje wanunue miwa huko kwetu, walete huku. Nimesikia jamaa mwingine anasema ati siku hizi vijana waowi. My friend, saa hii Nairobi maisha ni ngumu, lakini huko nyumbani mahindi imeiva. Wewe tumana pesa uwekee mahindi kwa Guardian, mahindi kuje hapa, oa msichana mwezi 3 ama 2 years, akuzalie mtoto, kimbiza, chukua mtoto, kwa sababu kulea bibi pia ni ngumu. Sasa hii ukioa bibi, uliza bibi kwanza, kaa naye kwa meza, muulize wewe umekuja ni kuoa, wewe uko na gani, uko na nini? Kwa hivyo hakuna venye nitakuoa ukuwe parasite kwangu. Mimi kama wewe, wazazi wako wenye wamekulea hadi umekuwa mkubwa, ndio umeamua kuwacha ukuje uniite babe. Kwani mimi nani anakudanganya mimi huwezi niwacha? Mimi pia unaweza niwacha. Kwa hivyo kama wazazi wako ndio umewacha, mimi ukikuja kwangu, wewe pia kuja na kitu yenye utaniconvince nayo.
Uniambie mimi nimekuja nataka unioe na mimi niko na hii milioni 1. Wewe uko na nini? Lakini ukikuja bure, mimi pia, kwani wale wenye wamekukula wakakuacha, mimi ndo nitakuwa wa mwisho? Si mimi pia nitafanya hivyo na nikufukuze. Unga ikiisha, wewe pia jipange. Kwa hivyo tunaambia wasichana wa Kenya, sahi work hard, na mambo ya work hard pia tulishawachia Waluhya. Work hard tumewachia watu wa koroga. Huyo ni mtu anakoroga kutoka asubuhi mpaka jioni. Hiyo ndio kizungu inasema work hard. Akitoka hapo analipwa 400, anaenda anunua nao unga anakula yote. Sasa ni ku work smart. Work smart, weka pesa. Ukipatana na Ken kama mimi sijaoa sahii, nikitaka kuoa niambie mimi niko na milioni 1. Si atu niambie mimi ni maskini, sijui mama yangu alikufa. Mama yako alikufa. Hata mimi mama yangu alikufa na nikalelewa, nika grow. Kwa hivyo mimi naambia wasichana, fanyeni kazi kwa bidii, na kitu inaweza stumu serikali kwa hii mambo ya vijana kukosa kuoa. Unapata sahi maforena wamekuja wengi Kenya. Unapata sahi mtu anataka maid, anataka mboch. Unapata msichana ametoka Uganda anataka mshahara ya 2,000. Mkenya ako hapa amejipodoa, amefanya nini? Akikuja kwenye mbo yako anakuambia anataka 20,000 kwa mwezi. 20,000 kwa hii wakati wa Ruto. Wewe usipochukua 2,000, sisi tunaenda kuchukua wasichana Uganda. Asanteni sana. Ama niweke hapo.